Yes, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupungiane mikono hewani namna hii. Ongeza na mkono wako wa pili tena hewani. Alafu mshangilie Mungu kwa makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Nisaidie kumwambia jirani yako karibu kwenye ibada. Mwambie na mwingine karibu kwenye ibada. Mwambie upo kwenye ibada mbele za Mungu wa miungu asiye na upendeleo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema na kibali cha kuweza kusimama mbele ya watakatifu wake na siku ya ajabu sana. Lakini kadhalika namshukuru sana mchungaji, wachungaji, viongozi wote wa kanisa kwa kunipa kibali cha kuweza kusimama tena siku hii ya leo. Siku ya leo ni siku ya ajabu sana. Ni siku ambayo inatisha kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ambayo inatisha kama nini. Ni siku ya ajabu sana. Na wakati naomba Mungu alinieleza akasema katikati yetu liko jeshi kubwa la malaika. Na kueleza liko jeshi kubwa la malaika. Na unapomwendea Mungu, Mungu ni roho. Unapokwenda mbele za Mungu kuna protocols. Na moja ya protocol ambayo Mungu anatamani uwe nayo ni expectations ama kutarajia. Mtu ambaye anakwenda mbele za Mungu pasipo matarajio, ni rahisi sana Mungu akapita asitende jambo lolote. Lakini yule ambaye anaweka demand, yule ambaye anaweka shauku, ambaye anaweka matarajio, huwa anapokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unajua maandiko yanasema Mungu anaishibisha nafsi yenye shauku. Kwa hivyo ulipo hapo, tamani sana Mungu akutokee kwa tofauti. Jana ni nzuri sana lakini imepita, na leo Mungu ana jambo jipya kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Sema amen kwa nguvu kubwa. Kwa hivyo hapo ulipo jiandae kupokea kitu cha tofauti. Kwa nini? Kwa sababu tayari Mungu ameshaachilia neema na kibali kwa sisi FPCT Mombo kupokea vitu vya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Eliya naye alikwenda kadhalika vile vile, ikafika hatimaye akanyakuliwa. Wote hawa hata hatuwezi kujua makaburi yao yako wapi. Yesu kadhalika na yeye alikufa akafufuka akapaa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, mimi sio mtu wa kawaida. Mwambie tena, mimi sio mtu wa kawaida. Na leo lazima upokee, sema amina kubwa yenye nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Kama unajua kwamba ni Mungu amekuwezesha, kibiolojia inakataa, ukijua kwamba ni Mungu amekuwezesha, basi utamshangilia kwa makofi. Kumbuka mtumishi wa Mungu Paulo alituambia akasema kwamba kama utasahau uhai ulionao, utasahau na kila kitu chonacho, basi kumbuka tu at least kipawa cha wokovu ambacho amekupatia. Kumbuka vile ambavyo Mungu amekusaidia, alafu nyosha mikono yako juu, anza kumwambia tu asante Baba, pokea sifa, heshima na utukufu ni wako. Kumbuka yeye anaketi katikati ya sifa za watakatifu. Unapokuwa unainua sauti namna hiyo na kumwambia asante, anashuka na kukaa hapo, anashuka na kuachilia kile ambacho unahitaji nacho. Hebu fungua kinywa chako, nena kwa lugha kwa dakika 3-4, nena kwa lugha kwa dakika 3-4, nena kwa lugha kwa dakika 3-4. Warika sita daboshe teberia mandere bositaria manta. Andaa mazingira ya moyo wako kupokea vile vya kimungu majira haya. Pandika ridebensi tadoria babarabonsi beria manda. Maandiko yanasema wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Wengine hawana viungo vya miili yao. Wewe uliopata kibali mahali hapa, hebu inua sauti yako, nena kwa lugha. Ria na mante beberebo sikati amanda. Nena kwa lugha, hebu shukuru Mungu kwa lugha, kwa lugha nyingine. Rida ta de sekeria bandarobonte bebe simanda rishata babarabosa. Wewe Mungu huna upendeleo, wewe Mungu hupokei rushwa, wewe Mungu huangalii sura ya mtu, wewe Mungu unaangalia moyo. Maana kama ungeangalia sura nisingekuwepo nilipo leo hii.
Kama ungeangalia matendo yangu sana nisingekuwepo leo hii, lakini neema, maandiko yanasema ya kwamba si katika uwezo wa yeye apigaye mbio wala yule atakaye, bali yule ambaye Mungu ameonyesha rehema. Mwambie Baba asante kwa rehema, mwambie Baba asante kwa neema, asante kwa kipawa cha wokovu, asante kwa uhai. Wewe Mungu nipae nguvu za kupata utajiri. Uhai ndio hizo nguvu, uhai ndio hizo nguvu. Katika wewe naishi na kwenda napata uhai wangu. Kwa nini nisikushukuru Mungu? Kwani si wewe pekee unastahili? Hakuna mwingine ambaye anastahili. Hii pumzi umenipatia ni kuabudu peke yako, ni kuabudu. Inua sauti yako, inua sauti yako, tamka yale ambayo Roho anakufundisha kutamka. Rina mante berebo hili la yeye peke yake. Haradesheteberimanda. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Hebu inua sauti ya shukrani mbele za Bwana. Tasikadarobosetebeberiman rekashatababababonsebeberimandere rekesotata babababali redeshota dabanse kapaperia mandarobonsa rikatadabonse pendere manta. Roho Mtakatifu akuonyeshe mitego ya adui, akuonyeshe mashimo ambayo shetani aliyachimba ili uweze kuingia hapo, lakini Mungu akashuka autetea kuinua, amekushika kwa mkono wake usizame. Ukikumbuka hayo utampigia shangwe, utampigia kelele, utamwambia Baba pokea sifa. Eria manda soteria kabaria manda seria manane dateka oya na mande rebo sitalia manta. Uwepo wake uko mahali hapa. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Hai, umenibeba, haikuwa rahisi. Dene mashandane redani kasadena manani redebo satadae manane sia nanana. Haijawa rahisi hata kidogo, haikuwa rahisi hata kidogo. Walitaka upotee kwenye uso wa dunia, lakini Yesu akasema hapana, leo amekupa neema, uko hapa. Simshangilie sana, simwimbie sana, simwabudu sana, simshangilie huyu Bwana wa mabwana asiye na upendeleo, asiye na upendeleo, asiyepokea rushwa. Hebu angalia kama angepokea rushwa ingekuwaje mpendo kwa wale ambao hawana fedha. Oh, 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 oh. Sante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko katikati yetu. Thank you for the innumerable numbers of angels that are here. Najua uko hapa Bwana kutufariji, uko hapa kutuinua tena, uko hapa kuponya, kuvunja vunja kila pando ambalo hujalipanda ndani yetu. Uko hapa Bwana kuachilia vipawa na karama. Uko hapa tuweze Bwana kufurahia wokovu tulionao. Aradese keberia manadeshe tadaliama. Unaweza ukamshangilia Bwana tena. Tamararu sekeberia manda. Asante Yesu. Wakati huu sasa tumeshamwalika, Usitafute tena kutoka kabisa nje ya mstari. Kaa tafakari na Mungu aseme na moyo wako. There is something about today. Leo ni siku kuu. Na wakati tafakari kwamba leo ni siku kuu, nikapata neema hiyo, nikaambiwa na mchungaji kwamba nitasimama. Nikasema hii siku ni kubwa mno na inatisha kama nini. Kwa sababu all of them, yani nyinyi ambao mko hapa, all of you mko very sensitive kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu vya tofauti vitaachiliwa kwa mtu ambaye anafungua moyo wake na kutarajia. Asante Yesu. Na wakati tafakari nikasema, maandiko yanasema baada ya Yesu kujaribiwa siku zile 40 za kule mlimani, tunaona sura ya 3 alimpokea Roho Mtakatifu. Luka sura ya 4 tunaona anaongozwa na Roho nyikani, anaomba kwa siku 40. Ile mstari wa 14 maandiko yanasema akashuka katika uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nikasema sasa, Mungu wangu, leo ni tunamshukuru Mungu, leo ni sikukuu nyumbani mwako, tufanye nini? Ndipo Roho Mtakatifu akaniambia kama vile ambavyo Yesu alishuka na nguvu Roho Mtakatifu, tuongee tu kuhusu Roho Mtakatifu. Kwa maana hata kama tungepata chakula kipi kisingeweza kutushibisha, lakini Roho Mtakatifu ni chakula kizuri. Yeye akitushibisha hatusikii njaa tena. Yeye ni maji ya uzima, tukiyanywa hayo maji hatuwezi kusikia kiu tena. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akanipeleka kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18. Waefeso 5:18. Na maandiko yanasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Ule mstari wa 19, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Ukisoma habari za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu na muamini, kuna viwango vitatu vya kimahusiano kati ya mtu na Roho Mtakatifu. Na huyu mtu ni yule ambaye amemwamini Yesu kuwa Kristo na Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuna viwango vitatu vya kimahusiano. Kiwango cha kwanza ni kile ambacho unacho, kumpokea Roho Mtakatifu. Kama ilivyo sura ya 3 ya Luka, alishuka juu kama hua juu ya mabega ya mtumishi wa Mungu na Mungu wetu Yesu Kristo. Lakini sura ya 4 mstari wa kwanza unaona anaongeza viwango viwili. Kiwango cha pili kinaitwa kujazwa Roho Mtakatifu. Tunampokea Roho Mtakatifu mara moja, lakini tunajazwa kila siku. The word mjazwe Roho maana yake si jambo la mara moja, ni jambo endelevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kiwango cha tatu ni kiwango cha kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo namba moja tunakupokea Roho Mtakatifu. Namba mbili kuna kuongozwa na Roho Mtakatifu. Alafu namba 2 ni kuna kujazwa Roho Mtakatifu. Namba tatu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wapo watu wengi ambao wamempokea Roho Mtakatifu na walipompokea imebaki kuwa story, kwa maana wao hawana habari na kujazwa. Lakini nikisoma maandiko Matendo ya Mitume sura ya 2, walipokea na kujazwa Roho Mtakatifu, lakini sura ya 4 tena inaendelea vile vile mpaka matendo yote inaisha. Unaona wanajazwa, wanajazwa. Sema hali ya kijaa Roho Mtakatifu akawajibu akawaambia. Kwa nini? Kwa sababu kujazwa Roho Mtakatifu ni mahusiano ambayo ni endelevu. Naam, na mwisho ni hichi cha kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Wapo watu ambao wamepokea Roho Mtakatifu, wanaongozwa Roho Mtakatifu, lakini wanajazwa Roho Mtakatifu, lakini hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kiwango cha uwana. Anasema wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa nani? Sema wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kujazwa, kuna kuongozwa, lakini ya kwanza kuna kupokea Roho Mtakatifu. Wakati nasoma nikasema tutaongelea kipengele hichi cha pili, kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa kama unaandika unaweza kuandika kujazwa Roho Mtakatifu. Ndipo tunasoma Waefeso sura ya 5:18, anasema mbali tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Hebu sema kwa sauti hayo maneno, sema tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadha wa kadha katika huu mstari. Katika Biblia, mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu mara nyingi anaonekana kama mlevi. Sema mlevi. Sema mlevi. Kwa kuwa kuna tabia mbalimbali ambazo anazionyesha zinafanana na walevi, tena walevi wa mvinyo, walevi wa pombe. Paulo ana tabia ya kuangalia mazingira halafu anayatumia kuhubiri Injili. Kofia akasema, okay, huyu jamaa kavaa kimwili, nyinyi nawaambia mvae silaha zote za Mungu, sio hizi za kimwili. Anasema pokeeni chapeo ya nini? Ya wokovu. Alipoona ile kofia, alipoona ngao akasema diria haki kifuani. Alipoona mkanda akasema vaeni kweli viunoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiona upanga akasema okay, huu ndio neno la Mungu. Alafu akasema hizo buti ni utayari utufao kwa ajili ya Injili. Hapa anajaribu kuangalia walevi, alafu anajaribu kugeuza mazingira na kuambia kama hao walivyolewa, nyinyi sasa msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Hii ikanivutia kuona kwa nini mlevi. Muulize mwenzako, kwa nini mlevi? Kwa nguvu sema, kwa nini mlevi? Mwambie mwenzako ulevi unaruhusiwa. Usiongee kwa kumung'unya maneno. Mwambie ulevi unaruhusiwa. Kwa sauti sema ulevi unaruhusiwa. Na hiyo sio injili mpya, ni injili ya Kristo Yesu. Ulevi unaruhusiwa, lakini sio ulevi wa mvinyo, ni ulevi wa Roho Mtakatifu. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Muulize mwenzako unalewa nini? Nikisoma haya maandiko naona msilewe kwa masengenyo, msilewe kwa umbea, msilewe kwa mvinyo, msilewe kwa chochote cha kimwili, bali nyinyi mjazwe nini? Roho. Neno mjazo manake mlewe Roho. Sema mimi ni mlevi lakini wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, maandiko yanajaribu kufananisha mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu kama mlevi. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza, anasema wakaona wakiongea lugha za watu wengine, wakasema hawa wamefanyaje? Wamelewa. Maana yake tabia ambazo wanazionyesha ni kama za walevi, ila kuna minor differences, kuna tofauti inaonekana. Akawaambia Petro, hawa watu hawajalewa, bali ni yale ambayo alinenwa na nabii Yoeli kwamba itakuwa siku za mwisho nitaachilia Roho juu ya wote wenye mwili. Watoto wenu watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kumbe kuna namna fulani watu waliookoka wanafananishwa na walevi, lakini ulevi wao sio wa mvinyo ambao una ufisadi. Ufisadi maana yake uharibifu. Hao wakijaa Roho Mtakatifu, badala ya uharibifu kunakuwa na matengenezo. Haleluya. Mguse mwenzako mwambie nimelewa Roho, usinishangae.
Mguse bege, mwambie nimelewa roho, usinishangae. Mwambie tena nimelewa, usinishangae. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walidhihaki kipindi kile wakisema wamelewa mvinyo mpya. Ndio Petro anasema no, hawa hawajalewa mvinyo mpya. Kuna kitu wamekinywa tofauti na mvinyo mpya, kinaitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, pia maandiko yanamwelezea mtumishi wa Mungu anaitwa Hana, ambaye yeye baada ya kuwa na shida, maandiko yanasema kwamba alikuwa na uchungu moyoni, akamwelekezea Mungu dua, sala na maombi, akijawa Roho, mpaka kuhani anasema wewe umelewa. Namwambia hapana, sijalewa mvinyo, nimejazwa Roho Mtakatifu na umimina moyo wangu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ukiwa na hasira unalewaga nini? Mwambie ukiwa na shida unalewa nini? Ukiwa na uchungu unalewa nini? Huyu Hana anasema mimi unavyoniona sijalewa Bwana wangu, bali nimejazwa, ninamimina moyo wangu mbele za Bwana. Haleluya. Mifano hii miwili itoshe kukuambia kwamba kumbe ni kweli kuna aina ya tabia zinaachiliwa kwa mtu akiwa amejazwa Roho Mtakatifu. Paulo anajaribu kuonyesha na kufafanua kwamba huyu tumuite mlevi, lakini sio mlevi wa mvinyo, bali ni mlevi wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini tofauti ndogo tu, pamoja na kulewa hatufanani na walevi wa gongo, walevi wa pombe kali au zile pombe nyepesi. Hatufanani na walevi wa gongo ama pombe kali, ila sisi tunakuwa na tofauti. Tofauti yetu sisi na wale, sisi tukilewa Roho Mtakatifu tunaweza kujizuia, wao hawawezi kujizuia. Sema amen. Sema amen. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ukimjaa, maana yake nini? Maana yake anakupa tunda la Roho. Na moja ya tunda la Roho ni kiasi. Kwa hiyo anakupa kiasi. Kwa usitoke hapa ukaanza kusumbua watu ukasema nimelewa Roho. Ukifika pale unapiga mawe ya magari ya watu, nimelewa Roho. Haleluya. Wewe ni mlevi, umetafuta namna nyingine ya kutengeneza mazingira ya kulewa. Maana Roho Mtakatifu akishuka juu ya mtu akajaa, huyu anatoa utaratibu, anaachilia kiasi na kujizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ila wenzetu wale huwa wanakuwa hawana za kujizuia, lakini sisi tunalewa Roho. Lakini pia wale wakilewa kunakuwa na uharibifu, ufisadi, ndoa zinavunjika, mambo yanaharibika. Lakini sisi tukilewa Roho mambo yanarekebishika. Simpigie Mungu makofi wewe. Haleluya. Hebu tuangalie tabia chache za walevi alafu tukaombe. Moja, walevi wa duniani hawana kumbukumbu wakilewa. Wanakosa kumbukumbu. Siku zote mlevi akishalewa kupindukia. Hapa nazungumzia walevi, sio wanywaji. Huwa wanapoteza kumbukumbu. Ndio maana akilewa anakwenda kulala nyumba nyingine kabisa tofauti na nyumba ambayo huwa anakaa. Alafu akiamka anasema kulikoni tena? Anaambiwa sisi pia tunakushangaa. Akilewa anasahau kwamba kuna kitanda cha kulala, analala chini. Kumbukumbu zinapotea. Bahati nzuri kuna watu wa biology hapa. Pombe inakwenda kuharibu center of balance, tunaita cerebellum kwenye ubongo. Ubongo wa mwanadamu una kitu kinaitwa cerebellum. Cerebellum is the center of balance. Kwa hiyo mlevi wa duniani anakosa balance, hata kutembea anatembea kwa namna fulani isiyoeleweka. Kwa nini? Kwa sababu balance imekuwa distorted. Maneno yake anavyoyatoa yanakosa balance, yanatoka tu bila mpangilio. Kwa nini? Kwa sababu amekosa balance. Center of balance imeshambuliwa. That's biology. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika huku sisi tukijazwa Roho tunakuwa na hiyo tabia ya mlevi.
Kutokukumbuka, lakini hapa tunakuwa hatukumbuki mambo yote mabaya. Mtu ambaye anaingia mbele za Roho Mtakatifu akijazwa, uchungu unaondoka. Alikuwa na jambo na mtu linapotea automatically. Anakumbuka kuna msiba, huwa akumbuki tena, anakuwa mimi ni mzima. Yaani kuna kitu cha tofauti kinaingia, kinamsahaulisha matatizo ya jana na juzi. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo kama upo kwenye ibada halafu unakumbuka uchungu, unakumbuka shida, unakumbuka magonjwa, maanake kuna kitu hujakunywa, hujakunywa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mkristo hawezi kujawa Roho Mtakatifu alafu ashindwe kuachilia msamaha. Haiwezekani. Msamaha ni automatic. Automatic, wala hatumii nguvu kusamehe. Kwa nini? Amejawa Roho. Kwanza hakumbuki kwamba umemuuzi, maana amejawa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawana kumbukumbu. Tell your neighbor, sina kumbukumbu. Mwambie mwenzako sina kumbukumbu za mambo mabaya. Haleluya. Tabia ya pili ya wao walevi, huwa hawasikii maumivu. Akiwa kwenye hiyo hali ya kulewa, ndugu yangu, hasikii maumivu. Kuna mlevi mmoja nilimuona alianguka vibaya kwenye mtaro akapiga kichwa ta, nikasema huyu jamaa hataamka. Jamaa likaamka bwana. Alafu ni kama hana habari, kama kawaida anatembea mpaka si alikuwa anaelekea wapi, lakini madamu yanatoka. Nikasema huyu angekuwa na akili timamu angekimbia hospitali, kichwa kingeuma. Walevi huwa hawanaga. Unajua kuna wengine hapo walikuwa walevi kabla ya kupata neema ya wokovu. Wanakumbuka kwamba wakati wakilewa walikuwa hawasikii maumivu, ila pombe wanasema hangover ikiisha wanaanza kusikia hivi nini hichi? Naambiwa jana umekuja hapa unatusumbuka, piga meza, kwa umejiumiza mguu. Ah, kweli? Sio kweli bwana. Kwa sababu huwa kwanza ni wataalamu wa kukataa. Ulikuwa hapana, sio kweli. Mimi wewe hapana. Mimi nipige mke wangu haiwezekani. Lakini sisi na sisi tuna namna fulani hivi. Tukilewa roho hatuna maumivu. Yaani maumivu ndani ya nafsi zetu huwa yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Anasema tunda la Roho ni nini? Ni furaha, ni amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu amepata msiba, mnafika kwenda kumfariji, akifika pale anaanza kuwafariji nyinyi. Nawaambia msijali. Bwana Yesu asifiwe. Umekwenda kumfariji, anakufariji. Kwa nini? Ndani yake amani yake haitokani na mazingira. Amani yake kuna kitu kanywa kinampa furaha ambayo haiwezi kuelezeka. Kwa hivyo ukimwona mtu hapo anacheza hivi, haleluya, usishangae wewe, huo ndio Pentekoste, kuna kitu kalewa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu kanisani, yeye kushangaa tu watu namna hii hivi, kuna kitu hajalewa. Akilewa sema ukilewa, ukilewa husikii maumivu. Hebu walevi wenzangu, walevi wenzangu, piga makofi ya shangwe. Walevi, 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 walevi. Kufika pale akawaambia, sikiliza, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Anayewaambia hayo maneno ni mfungwa tena bila hatia. Kwa nini? Kuna kitu kalewa. Ukiwa na mtu msumbufu, msumbufu, kuna kitu hajalewa. Haleluya. Tabia nyingine ya mlevi ni kuongea lugha asiyoifahamu. So unajua kwamba kuna namna fulani hivi wakilewa walevi hata lugha inakuwa sio ile ya kawaida. Hajasoma kabisa, lakini anapiga Kiingereza ambacho si cha kawaida. Washangaa huyu jamaa ameenda shule wapi? Na alafu anaongea kile cha ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wale wakilewa kuna lugha ambao wanazungumza nyingine hawajasomea, lakini wanajikuta wanazungumza. Hey, waliookoka Wakilewa Roho Mtakatifu wananena kwa lugha, ni kama vichaa. Wapembeni wanasema hawa wamelewa mchana. Tunawaambia hatujalewa, bali tumelewa Roho Mtakatifu anatusaidia kutamka lugha nyingine, na kwa hiyo tunaziendea siri zetu, kwa hiyo tunashinda vita, kwa hiyo mambo yanakuwa sawa sawa. Kwa nini? Tumelewa Roho Mtakatifu. Simshangilie Bwana kwa makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi pia usishangae hivi nilivyo leo, nimelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usinishangae, nimelewa. Haleluya. Haleluya. Yesu ni mzuri jamani. Tabia ya nne ya mlevi wa kawaida, anakuwa ya tatu, ya nne, hana aibu. Nampenda sana Yesu. Mlevi wa bangi, mlevi wa pombe, tena akiona umemchokoza anakwenda kukunywea pombe, maana akija kuangalia usoni anakupiga matusi, alafu analizika, mmemnyosha. Kwa hiyo anakwenda kunywa makusudi ili akija hapa hana mshipa wa aibu, anaachia tu maneno, anaachia tu maneno. Hebu mwambie mwenzako usiwe mlevi wa mvinyo, ujazwe Roho Mtakatifu. Sikiliza, yani sisi tuliookoka tukijawa Roho tunakuwa majasiri kama simba, majasiri kama simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna aibu. Petro kabla ya kujawa Roho wanamwambia wewe pia ni mwanafunzi kati ya wale. Hapana, hapana, mimi nakwambia simjui mtu huyo. Namwambia mbona hata kuongea kwako ni wewe? Hapana, akaondoka. Akamwambia hata kutembea kwako ni wewe. Kisa nini? Ameona hapa kuna kupigwa panga. Alipojawa Roho anamwambia sikiliza, hatuwezi kuacha kuyasema mambo tuliyoyaona na kuyasikia, amueni ninyi wenyewe. Wanasema walipoona ujasiri wao na kwamba ni watu ambao hawana elimu, wakajua kuna kitu, wao watakuwa wamelewa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari kulewa siku ya leo? Jamani, leo ni sikukuu. Leo ni sikukuu. Yaani nikikupa fedha itaisha, lakini ukijawa Roho Mtakatifu, hiyo amani itakuwa sio ya kawaida. Kibali kinaachiliwa, magonjwa yanaachia, mpenyo unafunguka. Kwa nini? Kwa sababu umepokea kitu cha tofauti. Ukijawa na Roho Mtakatifu Malema, Roho Mtakatifu sio kitu kingine, ni Mungu mwenyewe. Maanake you are full of God. Umejawa Mungu mwenyewe. Mapepo yakikuangalia yanamuona Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Ukiongea na watu wanamsikia nani? Mungu mwenyewe. Kwa nini? Umelewa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama una aibu, unaambia watu, ukiona mtu yote ambaye ana aibu hawezi kushuhudia watu, Yesu anakupenda, acha uzinzi, acha hivi, jua kwamba kuna kitu hajalewa. Akilewa nakwambia hata subiri kusukumwa, automatic. Ndipo kanisa la kwanza lilikuwa halina ratiba ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba. Mara baada ya ibada kama hii wakishalewa, yani kila mtu na Biblia yake, Yesu anaokoa watu kama vichaa. Kwa nini? Wamelewa. Ratiba hizi tumesahau kulewa. Tumelewa maneno, tumelewa mauchungu, watu wana magonjwa kwa sababu ya mastress. Lakini kumbe ukimlewa Roho Mtakatifu, anapita kwenye mifupa, anapita kwenye damu, anaachilia upako wa magonjwa kuondoka, na unakuwa unasimama imara, jasiri kama simba. Mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Pia hapa ninavyoongea hivi, kuna watu wanakereka. Unajua kwa nini? Hawajalewa. Lakini mimi nawapenda kwa sababu najua baada ya hapa watakuwa wanasikia furaha isiyokuwa ya kawaida. Maana Roho Mtakatifu ndio anawaweza watu kama hao kuwaondolea mambo kama, na usiwachukie, ni kwa sababu hawajalewa. Wakilewa nakwambia watakuwa hawasikii hasira hasira, wala hawasikii kinyongo, wanasikia kupenda kila mmoja katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usinishangae nimelewa. Nimelewa. Ha! Tabia ya ngapi? Ya tano.
Upendo, na nitaishia hapo tukamwombe Mungu. Upendo. Hakuna watu wenye upendo kama walevi. Wewe jaribu kwenda baa, ukifika pale wanakuambia huna nikununulie. Yaani wana ushirika usiokuwa wa kawaida. Hata kwenye msiba wanakaa pamoja, wanajuana. Yaani wanakuwa na upendo usiokuwa wa kawaida. Halafu yuko lazima akununulie bia kreti mbili, lakini 1000 kukupa anasikia vibaya. Kwa nini? Wana upendo wa kushare upendo wao wa kuzimu. Wanakuwa na upendo usiokuwa wa kawaida. Walevi wanapendana. Na mlevi mwenzao akifiwa wanakwenda pale kwenye kasherehe fulani. Ai. Shangaa hapa kwenye msiba. Yaani nimezoea basi misiba fulani mvinyo, maana baada ya hapo wanachukiana tena. Sisi tukilewa Roho Mtakatifu, umoja unakuwepo. Bwana asifiwe sana. Mafuta yanatulinda, tunaanza kupendana. Ndivyo kanisa la kwanza lilivyokuwa. Anasema kwamba wote walikuwa mahali pamoja, kila kitu kwa ushirika, hakuna mtu ambaye alipungukiwa nini kitu. Kwa nini? Roho Mtakatifu alijaa. Kwa hivyo nikimwona mwenzangu hana kitu nampatia. Hakuna muda wa kumwangalia, oh, huyu mbona yuko hivi, huyu mbona nywele zake. Ukiona unaangalia nywele za mwenzako, hujalewa bado. Unisamehe, inawezekana ninakuumiza, lakini nasema hivyo ili Roho Mtakatifu akuguse kwa tofauti siku ya leo. Ukitoka hapo uachilie, usambaze upendo, upendo wa Roho Mtakatifu. Ndio ukiimba umoja, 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 sema umoja, umoja, umoja wa Yesu we, umoja, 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 umoja. Aya, sema amani, amani, amani ya Yesu we, amani, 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 amani ye. Sema amani, amani we, kweli amani, amani we, Bwana amani, amani ye. Aya, aya, aya. Makofi twende, wa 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 wa, katika Roho Mtakatifu. Walevi wenzangu, piga kelele kwa Yesu. Aya, oh, upendo, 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 upendo we, upendo, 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 huo upendo wa Yesu we umetuweka pamoja. Huo upendo, upendo we, aya, upendo, upendo. Hebu mshike mwenzako mkono kama wachachu we, Yesu, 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 Yesu. Aya, oh, upendo, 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 upendo we, upendo, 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 upendo we, uo upendo wa Yesu we, upendo wa Yesu we, upendo, upendo, upendo wa Yesu we. Mshangilie Bwana kwa makofi mengi ya shangwe na vigelegele, ongeza kwa Bwana. Lewa, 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 lewa pombe, lewa pombe ya Yesu Kristo, sio mvinyo uletao ufisadi. Lewa Roho Mtakatifu aliye hai. Karosheteria mandarosiaka. Asante Yesu. Tabia za walevi ziko hivyo. Ukiwaambia umoja sio sawa kulazimishana, wamejaa Roho Mtakatifu. Yake ni kila siku. Kuna mtu ambaye yuko hapa alikuwa mlevi kwanza. Usifiche vidonda. Kumbuka Yesu alipofufuka wakasema ni wewe kweli? Akawaambia ni mimi, angalia makovu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usifiche makovu, ni ushahidi kwamba Yesu anawezesha watu. Kwa hiyo mlevi ambaye alikuwa yuko mahali hapa anakumbuka alikuwa mlevi kabla, lakini Yesu amemuokoa, leo yuko hivi alivyo. Nione mkono wako juu hewani. Njoo. Sasa njoo, okay, sawa. Njoo mtumishi wa Mungu. Tueleze ukilewa. Simshangilie Bwana tena wewe. Huyu ni mlevi aliyeokoka. Huyu ni mlevi aliye. Tueleze. Ukilewa mara moja inatosha?
Hapana.
Hapana. Ukilewa wewe unatamani nini?
Unatamani uendelee tu kulewa.
Kulewa kwa siku moja, kila siku.
Kulewa ndio. Kila siku.
Unasikia eh? Lakini walevi wa kirokole wanataka tu walewe siku hiyo moja kwa mwaka. Wewe sio mlevi, wewe ni mnywaji. Mlevi ni kila siku lazima aende, maana ana addiction, uraibu wa Roho Mtakatifu. Sikiliza, ni wakati ambao kanisa tunapaswa kuwa na uraibu wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Yaani ukifika mwenzako kama huyu kule sokoni, unamwambia rika seteria mamarabosi manta, nge mkono, naye anaitikia kwa lugha. Bwana asifiwe sana. Sio unajua undenterebebesia marabosi manda.
Ripo popo pokara.
Yes. Huu ndio usemi wetu na hii ndio lugha yetu. Sio umbea tena, sio umbea tena, sio umbea tena, sio masengenyo tena. Hiyo ndio lugha ya watu wa mbinguni. Mshangilie Bwana wewe kama mlevi ali, kama mlevi. Hiyo ndio lugha. Kwa hiyo kule sokoni watu wanawashangaa, wanawashangaa, wakiwashangaa nawaambia hey, Yesu anawapenda. Na kuona mgonjwa wa kisukari, kwa jina la Yesu umepokea uponyaji, kapime, haipo tena. Sio unafika sokoni kule wanamsema mchungaji, unaungana nao. Wewe hapana, kuna ufisadi huko. Wewe mwambie hivi, mimi huo sio ulevi wangu. Ulevi wangu nini? Ni Roho Mtakatifu. Nikilewa nahubiri sana, nikilewa natangaza Injili, nikilewa na nena kwa lugha, nikilewa nasikia furaha isiyo kawaida. Kwa hivyo ulevi unakuwa ni kila siku. Nini ambacho kinakusukuma kwenda kila siku?
Kinachokusukuma kwenda kila siku.
Unajisikiaje yani mpaka unakwenda?
Unatamani tu ulewe tu kila siku.
Kwa hivyo anasema kiu, sema kiu, sema kiu, sema kiu, sema unijaze. Inua sauti mbele za Bwana. Oh, karibu nawe Baba. Oh, ya ireje waria mantarabosikana. Usimshangae mwenzako, ni wakati wa kulewa pombe ya Roho Mtakatifu. Nafsi yangu ya kutama, sema nijaze. Oh, Bwana uniweke konda dere batanana dera hey. Nirejeshe furaha, furaha ya. Ukija hapa endelea tu kuomba, endelea tu kuomba, maana tayari Mungu kisima kimeteguliwa tayari. Yule wa kwanza kuingia ndio ambaye anapokea uponyaji. Oria na matarabo Siberia. Sikiliza, maarufu ni Roho Mtakatifu peke yake, na yuko mahali hapa tayari. Yeye akishuka hakuna anayestahili kuhudumia mtu isipokuwa yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndio mhudumu. Wale walevi wasogee mbele, walevi wa Roho Mtakatifu wasogee mbele. Alafu ukifika hapo mshike mwenzako mkono, tunaambukiza huo upako upite, upite, upite. Maana leo nakuambia itakuwa si ya kawaida, itakuwa sio ya kawaida, itakuwa sio ya kawaida, itakuwa sio ya kawaida. Roho yuko mahali hapa. Inua mikono. Asaderi amana roshebebe. Unijaze Roho Mtakatifu, Bwana uniweke. Usimwangalie mtu, tamani kulewa. Adaro shatada rekatada vosekebebelia adaro shata yufura. Tule na kunywa, leo ni sikukuu, leo ni sikukuu. Shata ta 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 ta. Sema unijaze. Shato rika papa devosiana. Anaachiliwa, anaachiliwa, anaachiliwa. Niweke Karibu nawe kama moto, kama moto, kama moto. Oh, furaha. Shata reka leko sataliama lika baba shota. Chukua, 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 chukua. Ushindiliwe, ushindiliwe, ulewe roho. Yes, yes, yes. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Take it, take it. Yero shatalia, redo sakoriama, redetete, rida da da da, redo shata, iko popo. Yes. Leo, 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 leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Leo ni leo. Mapepo yataachia, magonjwa yataachia, maana umelewa roho. Wewe sakoriama. Shata ta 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 ta. Sokoriama. Derio shakoriama. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Yes. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Aroshototoria. Shika mkono. Yaros. Yeshokor. Take it. Take it. Take it. Arosha. Edaso. Ekaba. Esoka. Ikosha. Edosa. Ekosha. Yes. Hallelujah. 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 Pokea. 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 Usichoke. Usichoke. Usichoke.
Kokoko sekere kesekera roboko sakara baba barasaka rikasanda raboko sika rikasarobokoso roko sandara baba rika baba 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 rekese rekeso robokosa rababa baba rekeso roboko sakaraba rikasanda raboko soko rikosorobo.
Yes. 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 Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost. Leo ni sikukuu, leo ni kula, leo ni kunywa, leo ni kula, leo ni kunywa. Kila mtu aombe, kila mtu aombe, mwambie nijaze, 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 nijaze.
Magonjwa achia, achia, achia magonjwa, achia magonjwa, achia magonjwa, achia roko soko roboko saka rababa baba baba reke keke keke roso roko so rababa baba rasende roboko sa eko roboko saka rababa baba rakasaka riko soroboko sa ribarababa roboko sekerese rikasanda rababa roko soko robobobo.
Touch, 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 touch. Ta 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 ta. Reka pa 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 pa. Reko shatatate. Riko soto to to. Hana upendeleo, hana upendeleo, hana upendeleo, hana upendeleo. Anakugusa na wewe. Touch, touch. Holy Ghost, Holy Ghost.
Achia magonjwa, achia, achia magonjwa.
Oh, oh.
Roka sarababa rasoko reka sandaraboko sindiri baba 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 rasakababa
Lini utapita kwangu?
raboko sikiri sandarababa roko sikiri sandarababa roko sandarababa katika jina la Yesu.
Ninataka niguse pindo lako Yesu. Lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu?
Oh rababa
Lini utapita kwangu?
rakasikiri sondoro
Ninataka niguse pindo lako Yesu. Lini utapita kwangu?
roko sandara
Lini utapita kwangu? Mwambie, lini utapita kwangu? Shatata, ninataka Yesu. Derederede, lini utapita kwangu?
rakasikiri sondoro boko rababa rakasandara
Lini, lini utapita kwangu?
robo
Ninataka, ninataka kwangu.
kosorobo
Ninataka, ninataka. Inua sauti yako. Bwana, lini?
roko soko bobo roko sandara
Nyosha mikono yako juu.
rababa
Ninataka niguse pindo lako.
roko soko robo
Yes, yes. Niguse pindo lako, nipone, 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 nipone. Mwambie niguse, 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 niguse. Mwambie niguse. Touch, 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 touch.
Gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana.
Adadadadadoshebeberia.
Resepeteke sakataria baba.
Ekosotoriama.
Rakasanda.
Mama Swai, Koriama, Shakoria, Shakoria, Beria, Baba, Sako.
Reposepeteke sakataria. Reshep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 e
Principalities and power in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namweka mkononi mwako Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ile roho naye chini ya mkono wako na ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo.
Tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu in Jesus mighty name. Kumbuka utumishi wake. Na laani magonjwa, na laani maonevu, na laani mateso, vimwachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto uteketezao, moto ulao upite ndani yake sasa, uteketeze presha, kisukari, mifupani kwa jina la Yesu aliye hai.
Madawa yote yaliyonyweshwa yakamwachie jina la Yesu. Toka toka, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu, achia katika jina la Yesu.
We judge it.
Wewe ni Mungu mwaminifu, unaweza Bwana, katika jina la Yesu.
We judge it. We judge it. I speak life and I speak spirit.
Madawa yote yale yaliyotumia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mungu anayafuta machozi yako, anayafuta machozi yako.
Wewe ni Mungu mwaminifu, tenda Bwana kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu,
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu mwaminifu. Unaweza karudi, unaweza karudi.
Pokea uzima in the name of Jesus.
Baba, tunamuinua mama huyu na mtoto wake mikononi mwako, husika ukimsaidia, muwezeshe Bwana chini ya mkono wako na ulinzi wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Katika jina la Yesu. Kila udhaifu kwenye damu, mifupani, leo na kuamrisha na kuapisha, achia mama huyu, toeka.
Tunamweka mikononi mwako na ulinzi uliotokao kwako ukaambatane naye kuanzia leo na kuendelea katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba tukiamini, amen.
We speak life and we speak spirit. Kwa jina la Yesu aliye hai, we judge every spirit. Rerusha koriama in the name of Jesus Christ.
Toweka kama katika jina, toweka katika jina, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu.
We speak life and we speak spirit. We speak life and we speak spirit.
Mwache aende, mwache
Kristo aliye hai, rejea utokako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
jina la Yesu.
We restore his health.
Roho chafu ambayo imemwingia mtoto huyu ikatoweke ndani mwake, toweka, achia, achia katika jina la Yesu.
Tunarejesha afya yake kwa jina la Yesu aliye hai. Operation, operation, operation ya Roho Mtakatifu ianze kutake place utosini mpaka miguuni.
Wewe ni Mungu mwaminifu, adui huna nafasi juu ya mtoto huyu.
We command restoration.
Baba, husika ukimsaidia na kumwezesha chini ya mkono wako wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo Mfalme wa wafalme na Bwana, katika jina la Yesu.
We command restoration. Mateso haya yasirudi tena kwa jina la Yesu Kristo. Hizo ngome zianguke, hizo ngome zianguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, roho Asante Yesu, asante mfalme wa amani, Bwana ukimsaidia na kumshika, ponye Bwana katika jina la Yesu.
Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Mungu mwaminifu.
Wewe ni Mungu mwaminifu, saidie Bwana, maana adui anamuonea wivu kwa ajili ya vile ambavyo umeweka vitu vingi ndani yake.
Wewe ni wa rehema Bwana. Tutangaza uhuru wake, tangaza uhuru wake, tutangaza uhuru wake kwa jina la Yesu.
Onekana ukifanya sasa tofauti na vile ambavyo umeweka ndani yake vikafanye kazi chini ya mkono wako na ulinzi wako
Even lawful captive I set you free. We set you free now in the name of Jesus. Be restored now in the name of Jesus.
katika jina la Yesu. Roko sakarababa.
In the name of Jesus. Wale ambao walikuwa wanapitia mateso, hayo mateso hayatainuka mara ya pili kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Wale ambao walikuwa na shida za ndoa zimerejeshwa upya, sema amina kama radi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na uanze kujiangalia sasa. Yule ambaye alikuwa ni mgonjwa aanze kujiangalia, utaona kwamba there is difference. Maana Roho Mtakatifu akiwepo mahali, Yesu yuko mahali na ameponya kabisa. Yule ambaye alikuwa na uvimbe aanze kuangalia, naam,